Ambie sawa tu, wakinichokoza hawaniwezi hata kivyovyote. Natumia hela mimi hapa ya ndugu yangu. Mimi maisha yangu na maisha yao tusifuatiliane. Kila mtu ana maisha yake kwanza. Tunafuatilianaje? Wewe wakuja ndio, mdogo wangu, unalewa, unakunywa pombe, ufikirie maisha, unakojoa ziwa. Mimi sina maisha yangu, wewe una maisha yako, sio? Sasa tunakuwa tunafuatiliana fuatiliana kila siku. Maisha gani? Maisha gani? Ndio maana mimi nasema ndawa bongo niende uzunguni huko, watu wanafanana fanana, wanaishi wanavyotaka wao, watoto wadogo wanalewa, wakubwa wanalewa. Maisha gani haya? Maisha kama nyoka, tunafuatiliana fuatiliana, wewe ukiwa mbele mimi nyuma.
Hivi wewe si ndio ulokiri pale wewe na kusema wewe umeacha pombe? Kwa hiyo kumbe ile asubuhi maneno yale yote ulikuwa ni mnafiki mkubwa wewe. Kwa hiyo ile hela uliyopewa na mume wangu ndio umeenda kuifanyia hivyo eh.
Kwa hiyo kwa akili yako ukawaza mimi moja kwa moja nachukua hela naenda kununua nini?
Haya, naomba chenchi yangu.
Acha ujinga, acha ujinga kabisa, acha ujinga. Mimi hela nimeshaenda kumpa mama kipaji tema ubanda huko.
Ah! Ay. Hivi ni macho yangu au? Yaani na leo umerudi tena umelewa?
Si nilikwambia mume wangu huyu hawezi kubadilika. Wewe ukamwambia wewe amebadilika.
Huyu sikiliza, unajua huyu ni kama mgonjwa. Mimi ni ndugu yangu, siwezi nikamtupa. Huyu ni kama mgonjwa namuuguza.
Kila siku anaporudi mdogo ndivyo anaporudi, na kila siku huaga nakwambia. Basi ndio umemfanya mpaka kalewa hivi. Alipokupa asubuhi pale unatoa shilingi 10,000. Hivi ile 10,000 ungenigea mimi nikaenda kununua kijora nikavaa mke wako nikajistiri.
Acha ujinga wewe, kijoa kijoa ndo nini?
Sikiliza, lakini mdogo wangu anasema kwamba mimi naacha pombe, naomba unisaidie 5,000. Bila mimi kumsaidia huyu, huyu atasaidiwa na nani?
Ndio naye kamsaidia mama Ubanda.
Ndio.
Lakini sikiliza, pointi kubwa mimi ninachotaka, sipendi tugombane. Naomba ubadilike. Mdogo wangu, naomba ubadilike, acha pombe. Pombe zina faida gani? Una lazi ya wazazi wewe. Sio hivi hivi.
Sikiliza shemeji, endeleeni na maisha yenu, niache na maisha yangu.
Shika nguo zako.
Mpe shemeji anifulie.
Tena mimi mnipishe kabisa.
Wewe.
Sitaki hata mazoea na wewe kuanzia sasa hivi.
Yaani hili tatizo hili.
Wewe utaondoka ndani, utaondoka ndani.
Sitaki kabisa. Nenda tu. Nenda.
Mimi nakwambia
Shida kweli.
Mtu gani unabebwa hata ubebeki?
sio shida, hiyo ni zaidi ya shida. Utaondoka huko. Na ngoja kwanza niende chooni, naona mkojo umenibana.
Nenda. Uona wenzio wanajaza choo, unaenda kujaza nini?
Tulia.
Tenki au?
Ah, wewe endelea, unataka hata kunifulia wewe na kaka yangu. Mtawatoa humu ndani, mtaondoka wote ni. Nyumba ya baba yangu na mama yangu. Kaka yangu mwenyewe boya. Mimi hapa ndo mjanja, nakunywa pombe na kupunguza mawazo.
Wazazi, mimi nimekuja hapa nataka niwaambie ukweli. Bora niongee ukweli. Mdogo wangu mliyeniachia yule ni kituko, ni kituko, ni kituko. Mtoto mlevi. Yaani bora mungeniachia hata bata, eh? Ningewazalisha wangekuwa wengi sana. Lakini sio kuniachia huyu mlevi. Analala ubandani, anakunywa pombe huko huko ubandani, anaoga pombe, anakula pombe, muda wote pombe na yeye na pombe. Anarudi nyumbani wamemsaula nguo zote. Eh? Yaani sijui nimpende vipi. Au mama ulidanganya, ulimdanganya baba. Eh? Mtu abadilike, abadilike. Alafu mnaniambia, mnanipa usia, mnaniambia kwamba nimtunze. Kumbe mlishajua kimeo ndio maana mnaniachia nimtunze. Mimi nasemaje? Sitakuja kukata tamaa, lakini nimekuja kuambia ukweli. Mmeniachia mtu mlevi, mlevi. Mambo gani haya? Ile mbegu sio ya familia yetu, sisi ni wapole wastaarabu. Lakini mmeniachia mtu eti mmeniachia usia kwamba nimtunze mdogo wangu. Usia gani kama ule? Mdogo mwenyewe mlishamjua kituko, mnaniachia mimi. Mambo gani haya? Mimi nimeshakuja kuambia ukweli. Nimemchoka mlevi yule, nimemchoka. Wazazi wangu nimemchoka.
Mnaniachia mimi nimtunze mtu ambaye haeleweki, mlevi. Mbegu ile mliitoa wapi wazazi? Mimi nimekuja kuambia hivyo tu. Shachoka.
Ehe, bora nilivyokuona. Si wewe?
Mimi nimefanya nini tena?
Si ndo wewe? Hivi wewe una akili timamu wewe? Yaani kwa mfano mimi hapa unavyoniona. Sawa? Mimi nataka unifafanulie nini maana ya mapenzi na nini maana ya kupenda.
Ah, maana nakupenda. Maana nakupenda kuna njia nyingi tu.
Ndio.
Kuna mtu kukupenda kama mpenzi wako, ndugu, na kutengeneza familia pamoja.
Sawa? Safi. Kwa mfano mimi hapa nimeshampata mwenzangu, najenga na nanitoa mawazo na mimi naondoa mawazo, ni pombe. Sasa wewe unakuja kuongezeka wa nini? Muna madhara yenu, ndio maana mimi siwezi kupenda.
Mimi sina madhara yote kwako.
Cha kwanza kabisa nyinyi muna maradhi. Swende huko unaweza ukanisababishia ukimwi, UTI. Wewe achana na mimi.
Niachane na wewe vipi wakati mimi nakupenda?
Nampenda mama yako, acha ujinga.
Ah, nisikilize basi, nisikilize basi.
Nikusikize nini? Niachie nini?
Nisikilize, mimi sina nia mbaya na wewe, nishakwambia. Nataka tutengeneze familia na wewe.
Niachie sasa.
Jamani, mbona unakuwa hivyo?
Niachie bwana, mimi sitaki wanawake. Pumbavu.
Utaki nini bwana, mimi nakupenda.
Achana na mimi, mapenzi mapenzi.
Wewe ndio umeamua kufanya hivyo.
Mimi kama kupenda bora nimpende mamangu, sio wanawake. Wanawake hii ni maradhi.
Haya bwana.
Ya bwana.
Odi.
Oh dia.
Hey, niambie.
Safi, mambo.
Poa mzima.
Mzima, karibu.
Asante, unaendeleaje?
Si jambo, si wewe utokako.
Ah, namshukuru Mungu, sijui wewe.
Salama, karibu.
Ah, asante, nishakaribia.
Karibu ndani.
Hapana, hapa panatosha tu, sijali.
Mbona leo mnyonge hivyo? Sijakuzoea kuona hivyo.
Sijisikii vizuri kihivo.
Haujisikii vizuri, unaumwa?
Hamna, siumwi, ila kuna mambo yananichanganya. Tuachane na hayo bwana. Bwana, si nimekutana na shemeji yako.
Ikawaje?
Amenitilisha maneno machafu rafiki yangu. Ameongea huyo. Amenichamba hatari hatari.
Ulimkuta ashavesha.
Acha kunywa.
Sasa wewe dia, ulijua kabisa huyu mtu ashalewa. Sasa ulitaka kuongea naye wa nini wakati yule akishalewa akili zinakuwaga mbili? Kwa sasa ulimwanzaje au yeye ndo alikuanza? Maana nilikuwa nishamwambia.
Amenisimamisha kanaambia, na mimi ndo nikajielezea tena vizuri. Mimi sikujua kama atanijibu vibaya kiasi kile.
Mimi ujumbe nilimfikishia, ila kama nilivyokuambia hakunijibu yule mtu. Maana alinitizama tu alafu akaingia ndani. Kwa hiyo jibu kamili hakunipa. Hiyo siku ulokutana naye wewe, asubuhi yake tumekaa pale kwenye mti, kaomba msamaha bwana yule, alikuwa mpole kajishusha. Mimi nikasema leo malaika kashuka. Kaomba msamaha, mimi siwezi kunywa tena pombe, mimi nazalilika, sijui nafanya nini. Akatuomba msamaha shemeji, mimi nikamwambia nimeshakusamehe. Akamwambia kakake, mimi nina shida na 5,000. Kakake kama unavyomjua anavyopenda kumlea, kaingia mfukoni bwana yule, akachomoa 10,000 akampatia. Akamwambia akatumie 5,000. 5,000 umrudishie shemeji yako. Akamwambia haya, akanyanyuka bwana yule kama mtu kweli, nakwambia. Shemeji nakuja naenda hapo, namwambia haya mimi naenda chakula. Bwana wewe ile huo muda alorudi. Kwanza picha linaanza, mama nguo moja kaeka hapa, nguo moja kaeka hapa.
Karudi na nguo gani sasa?
Fanya kama unamuona ana boxer ya ndani.
Mungu wangu.
Unatumbulia macho nini? Macho kama sanamu sijui nini. Nikamwambia tu bwana wewe, mimi naomba 5,000 yangu. 5,000 yako nishamwachia mama ubanda kule. Na kakake naye alikuwepo, akajionea. Kwa hiyo shogangu, kwa yule mwanaume kama na wewe amekutukana, mimi sikushauri bwana dia, hebu tafuta mwanaume wa maana bwana.
Kama ni riziki yangu itakuwa tu.